Tunaweza ukakaunti kwamba hakuna kitu kikubwa tunachokihitaji zaidi ya ushindi.
Na sasa hivi tufunge magoli mengi.
Kwa sababu kwa Kongo na Benini chochote kinaweza kikatokea. Kongo anaweza akafa, Benini anaweza akafa. Sisi tunacheza na Madagascar.
Ukimchomoa hapa, ukimchomoa Kongo hapa atatoka kwa hasira kule atapigwa sita, mshangae.
Sasa ndio maana nasemaje, yani sisi kwa hitaji letu masuala ya kusema kwamba sisi tushinde hapa tutoke sare, sisi tu focus kwenye jambo letu kwamba bwana, jambo kubwa zaidi ni sisi kushinda kwenye michezo yote miwili iliyokuwepo mbele yetu. Hamasa naweza nikasema labda kuna utofauti kidogo na miaka iliyopita.
Safari hii tumeanza mechi mbili bado.
Safari hii acha mechi mbili.
Zamani ilikuwa mechi moja.
Kwa miaka hii ya karibuni hamasa ya serikali na wadau na national team haijawa ile ya ghafla binivu.
Aya, si ndio?
Mkono kidogo tumeanza nao mbali kwamba no, so mzee, kwani hizi ndege za bure zimeanza kutolewa lini na serikali?
Sio mechi mbili. Ah, okay. Hivi tunazo eh? Mbona toka zamani tumeshindwa, tumewahi kusafiri, tumeshindwa kusafiri.
Za bure. We, bwana sisi tumesafiri mara ngapi kwa kuunganisha unganisha? Sijui tumetoa Nairobi, sijui tumetoa Ethiopia.
Ah, tulikuwa hatuna ndege sasa.
Sasa mara ya mwisho wewe kusikia serikali imetoa hela, jamani, timu ya taifa isafiri. Si ndio tumekuja kwanza siku za karibuni, na ndio saizi tunaambiwa pia kuna ule mfuko wa maendeleo ya michezo, kuna pesa zinaingia pale, kwa hiyo kuna fungu ambalo litakuwa linakuja. Sawa. Rais hayati Dr. John Pombe Magufuli, rais wetu aliyopita. Unakumbuka kuna mkwanja ule ulitoka. Kwa ile kuungana mkono, kama watu wanasema kwamba saizi I know haijawa zima moto. Sema tu kuna utofauti ambao umekuwepo. Kama jana unajua kumuona waziri mkuu kakaa pale anaangalia mazoezi, lile sio jambo, lakini ile pia inatengeneza deni kwa wachezaji, hasa kwenye hiyo eneo tunasema labda ile eneo la commitment kwamba bwana
Nayo shughuli. Hizi naziona kama zile milioni 15 wanazopeaga watu zile mfunge fulani.
unawatengenezea tu deni kwamba bwana waziri mkuu mjue huyu ndo mtu anayesimamia shughuli, ameacha amekuja kuwatazama nyie.
Kama zile. Okay. Itakuwa wana uzoefu, sio wana.
Na hiyo ni mara ya pili najua, kwa sababu alienda kama nakumbuka kambini ilikuwa juma ngapi? Ilikuwa Ijumaa kama nakumbuka mzuri. Alikutana nao ile nyuma, alikutana na wale wadau wa soka wale wenye fuba wale, alikutana nao Dodoma, alikutana nao hapa, na tunaambiwa kuna jambo ambalo serikali imeandaa kutekeleza.
Ile ya wiki iliyopita. Hii sasa mpira pesa hii.
Hapa sasa tunaenda upande wa pili kwamba bwana Goza tunakutamanisha hili, hii hapa. Hii hapa. Kwa hiyo ukiingia pale una commitment ya kutosha kutazama deni wa Tanzania wanaowatazama, lakini pia ni sehemu ya historia, si hatukuwahi kufika hapa.
Tunacheza kama Simba.
Hata kwenye makundi tu ya kuqualify kucheza World Cup, si hatukuwahi kufika.
Asi tulikuwa tuanzie huko kwenye ngumi jiwe.
Hata hivyo kwani tumetoka wapi? Tumetoka kwenye raundi ya kwanza, tulicheza dhidi ya Burundi. Tumepiga Burundi ngumi jiwe hawa hapa.
Zamani ilikuwa tunaenda tena ngumi jiwe.
Zamani ilikuwa unaanza ngumi jiwe, inakuja ngumi jiwe, alafu ndo tunaenda kwenye makundi.
Alafu unaenda tena ngumi jiwe, alafu ndio uende kwenye makundi.
Lakini sasa hizi makundi yametangulizwa, alafu tunaenda kwenye ngumi jiwe nyingine. Na tunaposema ngumi jiwe ile ni playoff. Yaani pale unachohesabu wewe ni matokeo ya ushindi tu. Kwa hiyo binafsi yangu nikitazama, kusikia mitazamo inatolewa tofauti tofauti, nani acheze, nani atazame, nani sijui afanye nini afanye nini, kwa sababu ya mahitaji, kila mtu anajaribu kutazama kwa jicho lake kwamba tunapaswa kufanya kitu gani ili tufuzu. Hapa watajua kina Nyoni, watajua kina Bocco, si ndio?
Weka.
Watajua kina kama hivyo akina Kaseja wanatajwa.
Tia watu.
Huu ndo muda ambao mtu anaanza kwambia bwana, wapeni nafasi vijana kwa sababu wana njaa.
Oho.
Wakaonyesha wale ndio watakuwa wana machungu kwa sababu wanatafuta namba. Kwa hiyo kila mtu atazungumza jambo lake.
Tutakuja kulaumiana.